Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. أحبتي في الله، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Jumaa yetu ya leo ni Jumaa ambayo kwamba ni ya mwisho katika mwaka wetu wa Kiislamu, mwaka 1440. Mwaka 1440, Jumaa yetu ya leo ndio Jumaa ya mwisho. Hakuna katika maisha yetu, katika miaka itakayokuja tutakuja kupata siku ya Ijumaa katika mwaka 1440. Ni leo ndo mwanzo na ni leo ndo mwisho. Ikipita leo hakuna namna tutaweza kuiregesha tena. Itakuwa imepita ikiwa imebeba a'mal za mwaka wetu wote, zikienda zikipelekwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, zikifanywa ardhi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, akiona mazuri ambayo kwamba umeyatenda ndani ya mwaka huu na akiona yasokuwa mazuri ambayo kwamba shetani alikughuri na nafsi yako ikakushawishi ukaweza kuangukia na kutumbukia ndani yake. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake asema, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12 katika mwaka. Katika miezi 12, mwezi tuliokuwa ndani yake ndio mwezi wa 12 wa mwisho tunaomalizia nao mwaka. Nini hikma ya kupita mwaka na kuingia mwingine? Nini hikma ya kuondoka usiku na kuingiliwa na mchana? Nini hikma ya kupita wiki na kuingia kwenye wiki nyingine? Mola Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Al-Isra asema, waja'alna al-layla wan-nahara ayatayn, tumejalia usiku na mchana ni aya mbili. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala akisema ni aya, ina maana wale ambao kwamba ni wenye akili, wale ambao kwamba ni wenye kutafakari, watakana watadabbar katika aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyoteremsha. Waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn, tumejalia ni aya mbili, yani ni alama mbili za kuonesha adhama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Famahawna ayata al-layl, tukafuta aya ya usiku. Waja'alna ayata an-nahari mubsira, tukajalia aya ya mchana ni yenye kuwa na mwangaza. Litabtaghu fadlan min rabbikum, ili muweze mchana ule muweze kutafuta fadla za Mola Subhanahu wa Ta'ala aliowaekea. Walita'lamu, na ili muweze kujua adada sinina wal hisab, muweze kujua idadi ya miaka na hisabu. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, na kila kitu tumekipambanua kwa namna isiyokuwa na ishkalia yoyote. Kisha endelea asema, wa kulla insani, na kila mwanadamu, alzamnahu ta'irahu fi unuqi, tumemlazimisha juu ya shingo yake ndege wake. Wa nukhriju lahu, na tutamtolea kumtolea yeye, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Yauma alqiyama yaitwa yaumul mahshar, yaitwa yaumun nashr, Yaitwa yaumul ardh al-akbar, siku ambayo kwamba mambo ambayo kwamba tuliyotenda katika dunia kama hii tutakuja kuyaoneshwa mbele yetu. Wa nukhriju lahu, tutamtolea yule mwanadamu yauma alqiyama, siku ya kiyama, kitaban, kitabu tutamtolea kitabu, yalqahu manshura, atapata kile kitabu kikiwa kimetandaliwa, kimewekwa wazi. Soma, iqra kitabaka, soma kitabu chako ewe mwanadamu. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, ijitosheleze nafsi yako leo juu yako wewe kuwa ni yenye kuhesabu. Nafsi yako ndio itajitosheleza siku ya Kiyama kujipatia hisabu kulingana na kitabu ambacho kwamba utawekewa mbele yako. Ya mema yataoneshwa, yaliokuwa si mema utaoneshwa. Takhayal, katika siku ambayo kwamba watu wote wako pale, kukatolewa kitabu chako, Hamza, ulifanya hivi na hivi na hivi na hivi, na watu wote washuhudia. Nani ako tayari leo? Sio kitabu cha miaka yote, cha mwaka huu tu, amali zake alofanya mwaka huu ziwekwe, zile nzuri ulofanya Mungu ankujalia ziwekwe hapa mbele yetu, na zile mbaya uliojaliwa kuanguka ndani yake ziwekwe mbele yetu. Kuna atakayemwangalia mwenzake? Kuna atakayekuweza kumtazama mwenzake? Yalqahu manshura, atapata kitabu chake kimetandaliwa, kiko wazi, kitazama. Iqra kitabaka. Mtu ambaye kwamba ameweza kutambua jambo kama hili, basi falyuidda, aandae hisabu yake siku ya Kiyama. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa ardah asema, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Maanake pale siku ya Kiyama utambua, kafa binafsika al-yawma, nafsi yako wewe mwenyewe leo kuwa mwenye kujitolea hisabu, angalia ya sawa utik, yasokuwa ya sawa uweke wrong, kisha mwenyewe ujipatie max, kisha uangalie utajipeleka wapi siku ya Kiyama. Lakini unajua kwamba siku ya Kiyama ile max itakayotoka hakuna namna utaweza kurudi nyuma tena duniani. Ni sasa. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, maneno ambayo kwamba kila Muislamu atakikana ayaweke mbele yake. Ni kama ni ofisi yako uweke mbele yako, ni kama nyumbani kwako uweke mbele yako, ni kama ni madrasa yako uweke mbele yako. Uwe utatazama kila wakati, itakukumbusha hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zipeni hisabu nafsi zenu kabla wakati ambao kwamba zitakuja kupewa hisabu na hautakuwa na khiari ndani yake. Hasibu anfusakum, zipeni hisabu nafsi zenu kabla an tuhasabu, kabla hamjakuja kupewa hisabu, kwa sababu siku ya Kiyama tutapewa hisabu. Siku ya Kiyama tutapewa hisabu na itakuwa ni wazi kwa kila mtu. Wazinu a'malakum qabla an tuzana alaykum, na pimeni amali zenu kabla hamjapimiwa. Umefanya nini mwaka huu? Maanake tuwafikiria kupita mwaka na baada ya mwaka hatuzingatii. Kama mfanyikazi, kama mwajiriwa, kila mwezi ukienda kuisha wewe una raha, angalau mwezi utaisha nitapokea mshahara wangu. Raha yako iko hapo. Kama mtoto mchanga, kama mdogo, kila mwezi ukipita, kila mwaka ukipita, wafikiria kwamba wawa mkubwa wewe. Wajiangalia, leo namaliza 8, kesho namaliza KCSE, kesho na graduate university. Wewe waona waenda. Fikra yetu iko hapo. Mwajiriwa, mfanyikazi, mfanyi biashara, miezi ikipita ajua kuna hisabu, kuna profit imeingia, kuna kadhaa, nasubiri, kuna check amepewa, angoja zile siku ziishe aende akapokee check. Lakini hajui kwamba zile siku zapungua katika umri wake yeye. Hajui kama kila dakika aliyoipitisha katika dunia hii tutakuja kuwekwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala tupatiwe hisabu. Dakika fulani uliipoteza katika nini? Dakika fulani uliitumia katika nini? Wazinu a'malakum qabla an tuzana alaykum. Wazinu a'malakum qabla an tuzana alaykum. Asema wa inna malakal maut, na hakika malakul maut takhattakum ila ghairikum, amewapita nyinyi kwenda kwa mwingine asokuwa nyinyi. Wasayatakhatta ghairakum ilaykum, na huyu huyu malakul maut ambaye kwamba amekupita, amekuona Hamza uko pale, lakini akamchukua yule jirani yako ankupita, lakini ujue kwamba pia kesho atampita yule jirani yako aje kwako.
Wasayatakhatta ghairakum ilaykum, na atampita mwingine aje kwako wewe. Na katika riwaya nyingine, yule ambaye kwamba atafanyia hisabu nafsi yake akiwa ndani ya dunia hii, basi hisabu yake mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni rahisi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasaba alaykum. Mfanye biashara, mfanye kazi, mwajiriwa, ipigie hisabu umeanguka wapi katika mwaka huu. Kama vile uko tayari mwaka huu. Angalia mfanyabiashara akipiga zile calculations zake, akiona zimetokea vizuri, hana wasiwasi, ana raha. Hakuna raha kama kwamba kuna zile calculations zimpita vizuri, hakuna pesa imepotea, hakuna huku imeruka, imefichwa, ziko mashallah wazi, haona raha. Lakini siku ya Kiyama umejiandalia nini? Hesabu zako ziko vipi? Ziko wazi ama zina makona kona zikapita? Tuna ma-accountant katika makampuni zetu, watufanyia kazi, watufanyia hesabu kazi zetu kila siku. Kila siku kuna daily, kuna na weekly, kuna na monthly, kuna na ya annually, ya mwaka mzima. Wewe kama Muislamu, lini umekaa peke yako ya siku moja ukakaa ukafikiria, Hamza 1 2 3 4, leo umefanya nini? Umeanguka wapi? Umepita wapi? Ukateleza wapi? Kwa nini tuko kwenye ghafla? Na tunajua hii siku itakuja la mahala, siku ambayo kwamba waudhi'a alkitab, na ikawekwa kitabu mbele yako. Fatara almujrimina, utaona wale waliofanya ijram, wale waliokosea, wale walikuwa ni mudhnibina, mushfiqina mimma fi, wanazifanyia huruma, wanazisikitia nafsi zao kulingana na yale ambayo kwamba yamo katika kitabu chao. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wayaqulun, watakuwa wanasema ya wailatana, ole wetu sisi, mali hadha alkitab, kinani kitabu hichi? Mbona hiki kitabu kiko vipi? Hakuna sehemu kinaanguka anguka, hakuna sehemu kinasahau. Mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hiki kitabu hakitawacha, hakiguri, hakiruki dogo wala kubwa, illa ahsaha, isipokuwa kitakuwa ni chenye kuhesabu. Hakuna sijui era zimfanyika ama sijui huyu amekuja akahack akafanya akabadilisha mahesabu, hakuna. La yatasallatu wala yudabbiru wala yatawalla al-umura fi dhalika al-yawm illa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye Mola subhanahu wa ta'ala ndo anaendesha kila kitu. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kile kitabu hakiwachi dogo. Maanake sisi yale madhambi madogo madogo twayapuuza sana, twayapuuza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyidatina Aisha, iyyaka wa muhqarat al-a'mal, ole wako jichunge na zile amali ndogo ndogo tunazozidharau. Hakika zile amali huja zikajikusanya zikamwangamiza yule ambaye kwamba alikuwa akizitenda. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira, na watakuja siku ya Kiyama wakiona kile walichokifanya ni hadhir mbele yao. Wala yadhlimu rabbuka ahada, wala Mola wako subhanahu wa ta'ala hamdhulumu mtu. La yadhlimu rabbuka ahada, kile ulichokichuma hapa ndicho utakachokuja kukipata pale. Katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama, alijiwa na Arabi, alijiwa na mbedui. Yule mbedui akamwambia, ya Rasulullah, idhni wala tutil. Angalia mabedui walivyo. Anambia Mtume, nipe mawaidha na usirefushe. Kijua ni mbedui. Idhni wala tutil, ya Rasulullah, nipe mawaidha lakini usirefushe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamsomea hizi aya, akasema, waman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Bas, mawaidha yalishia hapo. Si utasimama utazungumza nusu saa, saa, sallallahu baraka. Ambia atakaye, Mtume amemsomea hizi aya, man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, atakayefanya amali kwa uchache utakaokuwa kwa uzani wa dharra, ikiwa ni khairi atakuja kuiona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na atakayefanya kwa uzani wa dharra, dharra ndio uzani mdogo zaidi katika dunia yetu iliyoko ndani yake, sharran yara, Akiwa atakuwa amefanya shari ataiona. Yule mbedui akamwambia nini? Kafita, umetosheleza. Alikuwa ataka hayo tu, umetosheleza. Sisi utatoa mawaidha mashallah, lakini hayatoshi. Yule mbedui akamwambia Mtume, kafita, umetosheleza. Mtume sallallahu alaihi wa sallam yule alipoondoka akamwambia masahaba zake, faqiha ar-rajul au faquha ar-rajul, amefahamu yule mtu, ameelewa maksadi yake katika dunia kama hii, amepata elimu yenye kumtosha kuweza kumwendeleza katika maisha ya dunia kama hii. Elimu yake nini? Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kwa hivyo hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hizi amali zote zitakuja kuwekwa mbele yetu, ahibati fillah. Tumeandaa nini? Tumezihesabu nafsi zetu. Mwaka wapita, mwingine waingia, mwingine wafuatia. Tulikuwa tukisikia 1420, ikaja 1430, sasa tuko kwenye 1440. Mwaka wa Kiislamu wenda. Ulikuwa vipi hali yako kabla na uko vipi hali yako sasa? Ulikuwa vipi hali yako jana na uko vipi hali yako leo? Na wataraji utakuwa vipi hali yako kesho? Yule hakim asema yalokuwa ya jana yashapita na hakuna namna utairudisha nyuma, utairudisha mbele. Na yatakayokuja kesho huna uhakika ya kwamba utaweza kuyapata, kuyadiriki. Laka saatu alana fa'mal laha, lako wewe ile uliokuwa na wewe ni saa hii. Usiseme nitatubu baadaye mbele, ma adraka, utakuja kufariki, utakuwa na afya ya kuweza kufanya taa. La, laka saatu alana, wakati wako ni sasa. Fa'mal laha, jitendee wema wakati wako ulikuwa sahihi. Usiaji, la tuaji, usiakhirishe, hujui mbeleni utapatwa na yapi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama katika hadithi asema mja ataweza kufanya amali, mja atafanya amali kama nyinyi, kisha amali kama ile itakuwa ni uzani wa jabal Tihama bidha. Thawabu za amali kama zile zitakuwa ni kama uzani wa jabali la Tuhama ama Tihama. Kisha mtu kama yule atachukuliwa, atapelekwa motoni. Mtu ambaye amefanya amali nzuri nyingi, khairat, amefungua misikiti, amefungua madrasa, amesomesha mayatima, ameeneza elimu, amefanya da'wa, amefanya ya kufanya. Kisha atakuja siku ya Kiyama pamoja na zile amali ni jabali la Tihama, lakini ataingizwa motoni. Sayyidina Thauban akamwambia, ya Rasulullah, sifhu lana, ya Rasulullah, tusifie mtu huyu, jallihi lana, hebu mweleze, mweke wazi mtu kama huyu, tusije tukawa sisi ni katika yeye na hatuna habari. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, ya'malu ka'amalikum wa ya'khudhu min al-layli kama ta'khudhun, huyu mtu hufanya kama mnavyofanya, hutengeza ibada zake kama mnavyotengeza, na usiku huswali, na swala ya isha akaswali na nyinyi jamaa, lakini idha khala binafsihi intahaka hurumatillah. Huyu mtu ambaye kwamba anafanya ibadat, lakini makosa yake, shida yake ni kwamba akiwa peke yake intahaka hurumatillah, huharibu hurumati za Mungu, yani humtendea Mungu madhambi akiwa peke yake. Ni wangapi wetu sisi tukiwa pamoja, mashallah, wazuri, wema, ibadat, lakini ukiwa peke yako ndio ujue nafsi yako. Ukiwa peke yako kwa masaa kadhaa ndani ya room peke yako, wafanya nini? Je, utakuwa katika salah ama utakuwa katika talah? Hali yako itakuwa iko wapi? Wengi wetu wanangoja tu siku hizi, maanake watoto hata kutoka nyumbani hata kutoka. Mtu akimpatia tab yake, akimpatia simu yake, hataki tena kutoka, yuko ndani ya room, basi mambo yake mazuri. Una habari watazama nini? Una habari waangalia nini? Una habari wafanya madhambi gani? Kwa sababu si mpaka utoke siku hizi ufanye madhambi. Ukiwa ndani ya rumu yako wafanya madhambi. Huyu mtu amekuja mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na idadi ya jabali thawabu, lakini pamoja na yote hayo akapelekwa wapi? Motoni. Kwa hivyo hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, tuzihisabu nafsi zetu. Kama imamu hisabu nafsi yako, kama maamuma hisabu nafsi yako, kama mwajiriwa hisabu nafsi yako, kama tajiri hisabu nafsi yako, kabla an tuhasabu. Wewe ili uweze kujua, tumalize Kaifa tuhasibu nafsaka, vipi utafanyia hisabu nafsi yako? Vipi utafanyia hisabu nafsi yako? Khatawat ni nne kwa marhala mawili. Kuna hisab ya qabla al-amal na kuna hisab ya baada al-amal. Hisab ya qabla al-amal ni kwamba pale unapotaka kutenda jambo, pale unapotaka kufanya jambo, jiulize kwanza, hili jambo ni kheri kwangu mimi ama ni shari? Uko kuuza tomato zako, wataka kupima, ukataka kuongeza, ukataka kupunguza, jiulize ni kheri kwako wewe ama ni shari? Wewe ni daktari, nakuja kwako ukaniambia nenda kapime hii na hii na hii, jiulize ni kweli mimi nahitaji kupima hii na hii ama nataka tu zile senti za wewe kupima hii na hii na hii. Uko ni lawyer, umeletewa kesi, kawa utamwambia yule mtu hii kesi itapasi moja kwa moja, hakika hii tunafaulu, na hali ya kwamba wewe wajua hakuna venye utafaulu, lakini at least nitapeleka mpaka miaka 10, nitakuwa nishakula pesa nyingi, kisha baada ya miaka 10 nitakwambia imekasirika. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jipatie hisabu nafsi yako kabla hujapatiwa hisabu. Umetaka kufanya jambo, jihesabu kwanza, ni kheri ama si kheri. Pili, jambo lile walifanya kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ama walifanya kwa ajili ya maksad mengine. Juzi katika darsa ya Jumaa ya Saira tumepita katika kisa cha Saidina Abubakar radhiallahu anhu wa arda. Saidina Abubakar alikuwa akiona wale wanyonge wakiadhibiwa katika Makka, kina Saidina Bilal, kina Saidina Khabbab, kina Saidina Ammar ibn Yasir, akienda akiwanunua akiwacha huru, akiwanunua akiwacha huru, akiwanunua akiwacha huru. Babake akamwambia, mwanangu, at least ungekuwa wale ambao kwamba wawacha huru ama wale ambao kwamba wawapatia mali yako ni watu wenye nguvu, ni watu ambao kwamba angalau ukipigwa vita watakuwa ni wenye kukusaidia. Lakini wewe waacha kina Bilal, kina Suhaib, kina Khabbab ambao kwamba hawana chochote, hawana nasir, hawana mtu wa kumsaidia. Angalau ungewacha, ungewapatia watu, ungetoa mali yako kwa watu ambao kwamba watakuja kumsaidia. Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu arda amwambia, babangu, ingekuwa nalifanya kwa ajili yangu mimi sawa, lakini mimi nalifanya kwa ajili nataka mardat Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nalifanya kwa ajili ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Namtoa huru Bilal kwa ajili ya Mungu subhanahu wa ta'ala, si kwa ajili nataka Bilal akiniona aje anishumu mkono. Maanake sisi tukitoa sadaka siku hizi mpaka tuje tushumie mikono pia. Ah, huyu hajakushumu mkono leo, ah, huyu hata hastahiki kupewa khairi huyu. Maanake la. Saidina Bakr ambaye mimi natoa ni kwa ajili ya Mungu. Ndio pale akaja akatakaswa na Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika suratul Layl, wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Saidina Bakr aliposifiwa amesifiwa kwamba ataepushwa na moto yule ambaye kwamba ni mchaji Mungu zaidi kati yenu, yule ambaye kwamba atoa mali yake akitoa kwa ajili ya sadaka, wa mali ahadin, na hakuna kwa mtu yoyote, min ni'matin tujza, wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza, hakuna kwa mtu yeye asubiri neema ambayo kwamba atalipwa ile neema anayofanya, ile kheri anayofanya, hasubiri kwa yoyote malipo, illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, isipokuwa anafanya anachokifanya, anatekeleza anayotekeleza kwa ajili ya kutaka radhi za Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mola akaapa akasema, wala saufa yarda, na wallahi naapa ataridhia Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu wa ardah, khalifatul mu'minin. Mola anaapa kwamba Saidina Abubakar ataridhia. Kwa nini? Kwa sababu amefanyia hisabu nafsi yake, akaangalia kwamba mimi natoa ni kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ukifanya chochote kwa ajili ya Mola hakitakuwa ni chenye kupotea. Mwisho, angalia katika lile jambo unalotaka kulifanya, je, unao wenye kukusaidia katika jambo lile la kheri? Usiwe ni mwenye kupayuka payuka ukaja ukafanya moja kwa moja, la. Tazama waliokuwa na wewe, je, ni wenye kukusaidia katika kheri ambayo kwamba unataka kuifanya? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama alipokuwa Makka na masahaba wakiudhiwa, hakutangaza jihad kwa sababu hakuna Pamoja na yeye watu ambao kwamba walikuwa wataweza kusaidiana na yeye kuweza kutekeleza jambo kama lile. Baada kutengeza amali yako, umefanyia hesabu nafsi yako ukajua mimi nitafanya kwa ajili ya hii na nitafanya kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kufanya, jiulize, je, nimelitekeleza kama vile Mola Subhanahu wa Ta'ala ataka ama nilikuwa na upungufu fulani? Umetoka nyumbani waja kuswali Jumaa, je, nimetoka kwa ajili ya nini? Nimeswali nimemaliza, je, nimeswali kwa namna itakanavyo? Nimetoka nyumbani naenda kutekeleza ibada ya haji, nimefunga virago vyangu, nimefanya msafara wangu, nishapanga, nishalipa, nishafanya, nimekwenda mpaka kule. Je, nimeenda kwa ajili ya nini? Na nilipoenda nikamaliza ibada yangu, je, nimeitekeleza kwa namna ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuwa radhi na mimi? Kwa hivyo muraqabatu nafs na muhasabatu nafs ndio ibada ambayo kwamba wengi wetu tumeingiwa na ghafla nayo ndani yake. Tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuzindue, atutoe kutokamana na ghafla, atuingize katika taa, atuingize katika dhikr, aturegeshe kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala kwa ndia ambayo kwamba ni yenye kumridhisha, atujalie ni wenye kufanya amali zetu zote kwa ajili yake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, atujalie ni wenye kumshirikisha yoyote katika amali yake, katika amali zetu hizi ziwe ni kwa ajili yake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.